Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zimetakiwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kukamilisha taarifa yake juu ya idadi ya Watanzania wenye akaunti nje ya nchi pamoja na fedha zote ambazo zimehifadhiwa huko, wakati ambapo utafiti ukionyesha kuna akaunti 99 zilizowekwa jumla dola milioni 114 katika kipindi cha mwaka 2005 hadi 2007. Mwanahabari wetu Estabela Malisa amehudhuria mkutano huo wa kamati ya hesabu za serikali PAC.
BOT na TRA zimetakiwa kukamilisha utafiti wao baada ya kuonekana kuja na taarifa isiyokamilika mbele ya kamati ya PAC, huku wito wa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa wale ambao wanahifadhi fedha kinyume cha sheria kwenye akaunti za huko nchini Uswizi. Kamishna mkuu wa TRA Rished Bade akiwa na naibu gavana wa BOT Juma Reli wameiambia kamati ya PAC wamebaini uwepo wa akaunti zaidi ya 30,000 zenye dola bilioni 120 kwenye benki ya HSBC. Madhumuni ya kufanyika kwa utafiti huo ni kupata taarifa sahihi juu ya uwepo wa akaunti zinazohifadhi fedha haramu, na hapa Kamishna Bade anakiri wamebaini kuna fedha zinazotumika kufanya biashara haramu.
Hizo pesa zilionekana zimetoka kwenye makundi mbalimbali ikiwemo biashara haramu za madawa kulevya na vile vile biashara za haramu za kuuza silaha. Sehemu zingine kama gavana alivyoeleza, tuliona ni taarifa ambazo zilitoka kwa Global Forum, ambapo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna ripoti ya mwisho iliyotoka mwaka 2014 ilionyesha kwamba Tanzania nao kuna tatizo ambapo kiasi cha dola bilioni 1.8 zilikuwa zinatoka nje, ambapo si kihalali.
Kamishna Bade akatumia nafasi hii pia kuelezea namna ambavyo ujanja unatumika ili kupoteza mapato, huku akisema hakuna ubaya kwa Watanzania kufungua akaunti nje ya nchi kama taratibu zimefuatwa.
Ingiza bidhaa kutoka nje nao vile vile wanaonekana kwamba wanaingiza kwa thamani kubwa kuliko wanaotakiwa kulipa, ili kwa sababu na ile ripoti ilionyesha kwamba sababu kubwa inawezekana kuwa wakiwa wanapata msamaha wa kodi wanafanya vile ili aweze kuongeza gharama zake za uendeshaji hapa na hatimaye kulipa kodi kidogo. Investment zao za nje, zile dividend na interest tunatakiwa wa declare kwetu ili tuweze kuwatoza kodi ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Na tumefuatilia kwa kweli, hakuna ambaye tuliona aliye declare, lakini bahati mbaya hatukuweza kupata yale majina ili tukawafuatilia wao walipa kodi wenyewe.
Taarifa hiyo ya pamoja na BOT na TRA inamsukuma mwenyekiti wa PAC Zitto Zuberi Kabwe kutoa maagizo ya vyombo hivyo kufanya utafiti makini, ikiwemo kupata taarifa kutoka nchini Uswizi kabla ya kurejea baada ya kuzungumza na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.